Nyingine tena tunakutana pamoja sana katika simulizi ya kusisimua. Hii ni Wakili wa Moyo, tukiwa katika hatua yake ya tatu. Twende pamoja tujue ni nini kitajiri. Mtunzi ni Dr. Ali Ambe kwa udhamini wa K Media. Twende pamoja ili tuweze kujua kipi kinachojiri. Mara ya mwisho katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Sesi alianza kupata wasiwasi kwamba yawezekana kabisa anasubiria embe chini ya mnazi, lakini bado anaendelea kujipa moyo. Ni upi mwisho wake? Twende pamoja. Basi usiku ule ulikuwa mrefu sana kwa Sesi baada ya kushtuka katikati ya usiku kutokana na ndoto aliyoota akiwa na Colin ndani ya gari, yeye akiwa anafundishwa, na baada ya hapo alikwenda ufukweni kupumzika. Wakiwa wamejilaza ufukweni, Sesi alitembeza mikono yake kwenye kifua cha Colin kilichojaa kimazoezi na vinyweleo vingi. Upepo mwanana wa bahari uliwapepea, lakini aliposhtuka alijikuta yuko kitandani peke yake. Ndipo mapigo ya moyo yalipomwenda mbio na kijasho chembamba kilimtoka. Ndipo akaamua kukaa kitandani na kujiuliza ile ndoto ina maana gani? Sesi aliwasha taa na kukaa kitandani mkono shavuni akijitahidi kujua ndoto hili ilikuwa ina maana gani. Mama yake Sesi alishtuka usingizini, alishtuka kuona taa inawaka. Alijiuliza usiku ule Sesi alikuwa anafanya nini? Alinyanyuka taratibu na kwenda chumbani kwa mwanae. Kwa vile chumba hakikuwa na mlango zaidi ya pazia la kitenge kichakavu, alipofika alifunua taratibu na kuangalia ndani. Alimkuta mwanae amekaa kitandani mkono shavuni. Alitulia kwa muda kidogo bila kumsemesha na kutaka kujua mwisho wake ni nini. Baada ya muda kidogo, Sesi alizima taa na kujilaza kitandani. Basi mama yake Sesi aliendelea kusimama mlangoni kwa muda huu akiwa na maswali na hali ya mwanae toka jana yake. Aliamua kurudi chumbani kwake na kupanga kumuuliza siku ya pili kwa kumbana sana ili ajue sababu ya mwanae kuwa katika hali ile ambayo kwake ilikuwa ngeni. Tuvute pumzi kidogo, baada ya breki tuendelee na hii mwanzo mwisho Wakili wa Moyo sehemu ya tatu. Tusonge mbele katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii Wakili wa Moyo. Sasa hebu tuachane na Sesi na mawazo yake ya kusubiri embe chini ya mnazi. Turudi kwa upande wa Colin ambapo yeye moja kwa moja tunamkuta akiwa chumbani kwake amejilaza kitandani. Alikumbuka uzuri wa Mage, msichana aliyeonekana kumuelewa sana lakini mwenye jeraha la mapenzi. Sifa zake za elimu ya juu pia urembo na ucheshi ni vitu vilivyomteka Colin kimwili na kiakili. Moyoni Colin alijiapiza kumpenda Mage kwa moyo wake wote na aliiona familia bora mbele yake, huku yeye akiwa baba, Mage mama na watoto wao wawili wa kike na wa kiume. Maana siku zote alipanga kuzaa watoto wachache ambao angemudu kuwahudumia kimalazi na elimu. Colin hakupenda kuwa na familia kubwa, japokuwa wao walizaliwa sita, lakini yeye alitaka watoto wawili, wakizidi basi wanne. Alitaka ndoa yao ifanyike haraka ili kujipanga kwa maisha mapya. Na wazo lake la kuanzisha kampuni aliliona litakwenda vizuri kama Mage, mwanamke mwenye shahada ya uhusiano, akiwa mkewe, ambayo ingesaidia kampuni yao kukua na kutanuka. Moyoni alimshukuru sana mama yake kuwa na jicho la tatu kumtafutia mwanamke ambaye hakuwa tofauti na samaki anayekaa kwenye maji marefu bila kuwa na chambo madhubuti, huwezi kumpata. Alijikuta akiyakumbuka maneno mawili ya Mage ambayo yaliumiza moyo wake na kuamini ana deni kubwa kwa msichana yule. Ni kwa sababu Mage alisema kumwambia, inawezekana Colin unalitamani umbile langu, lakini si mapenzi ya dhati kutoka moyoni mwako. Mage aliyesema maneno hayo huku machozi yakimtoka na kuweka michirizi kwenye mashavu. Na baada ya kumhakikishia anampenda mapenzi ya dhati, alimpa mtihani ambao Colin aliamini anaweza kwa vile hakuwa mwanaume kigeugeu. Colin, umeweza kuuteka moyo wangu na kukubali kuwa mateka wako. Colin, nakuamini, usiniache katikati ya bahari, nitakufa maji. Umeweza kuuteka moyo wangu na kukubali kuwa mateka wako.
Colin, nakuamini sana. Usiniache katikati ya bahari, nitakufa maji. Boya langu ni wewe. Maumivu ya mapenzi ni zaidi ya kung'olewa jino bila ganzi. Baada ya kukumbuka maneno hayo ya Mage, Colin alijiapiza kuwa tiba ya maumivu aliyoyapata siku za nyuma, aliamini maumivu yake yalikuwa na sababu ya kuwakutanisha ili wajenge familia bora. Basi usingizi mororo ulimpitia Colin huku akitabasamu. Tuache huko kwa kina Colin na mawazo yake ya kuwa na Mage, turudi upande wa pili kwa kina Sesi ambaye jana usiku alikuwa akiota kuhusiana na Colin, ambapo baadaye alilala na asubuhi akaamka kama kawaida na kwenda kwenye gulio kununua ndizi za kuuza. Mamake aliyepanga kuamka mapema kabla ya mwanaye aliposhtuka alikuta ameisha toka kitambo sana. Baada ya Sesi kupata ndizi alirudi nyumbani na kuzipanga kwenye beseni, kisha alikwenda kuoga na kutafuta nguo nzuri ambayo aliiteua kwa ajili ya kuendea kanisani peke yake. Hakutoka kama siku nyingine anazokwenda kwenye biashara, alitumia muda mwingi kujipamba zaidi ya siku ya Jumapili akienda kanisani. Baada ya kuhakikisha amependeza sana, alitoka kwa ajili ya kwenda kuuza ndizi. Mama yake alishtuka kumuona mwanaye kwenye hali ile na aliingiwa wasiwasi labda mwanaye ana safari nyingine, si kwenda kufanya biashara. Baada ya kuhakikisha amependeza sana, alitoka kwa ajili ya kwenda kuuza ndizi. Mama yake alishtuka kumuona mwanaye kwenye hali kama ile. Aliingiwa wasiwasi labda mwanaye ana safari nyingine na si kwenda kufanya biashara. Sesi, safari ya wapi? Kwenye biashara mama. Kwenye biashara ndio uvae vizuri hivi? Basi tu leo nimeamua. Si kweli. Toka jana sikuelewi kabisa. Sasa nimeanza kupata mwanga. Mwanga gani mama? Sesi alishtuka. Si bure. Lazima utakuwa umepata mwanaume. Sesi, angalia mwanangu, we bado mdogo, usijishughulishe na mwanaume, mwisho wake mbaya. Mama. Sesi alimshangaa mama yake. Unashangaa nini? Ndio maana eti unatamani kuolewa, kumbe una mwanaume. Mama, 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 kwa nini unanihukumu bila kosa? Sesi alimlalamikia mama yake. Huna kosa. Haya, endelea. Ukiniletea tumbo hapa utatafuta mbeleko ya kunibebea. Mama yangu, sijawaza kufanya hivyo, japokuwa nami napenda siku moja niolewe na mwanaume mwenye mapenzi ya dhati, si kuanza mahusiano ya kihuni. Haya, kipi kilichokufanya uvae nguo ya kanisani kwenda kuuzia ndizi na kujipamba kupita kiasi? Mama, nikueleze mara ngapi? Siku hazilingani. Haya, biashara njema. Asante mama. Sesi alibeba ndizi zake na kuelekea kwenye biashara zake. Hakutaka kupita popote mpaka kwa mama Colin ndipo alipopanga kuanzia biashara yake kwa siku ile. Alipofika kama kawaida, alibofya kengele na mlinzi alimfungulia. Ha, Sesi, mbona umependeza hivyo? Mlinzi alimshangaa sana Sesi. Mbona kawaida yangu, Sesi alisema huku akiingia ndani ya geti. Aliweka ndizi chini na kumuita mama Colin kwa sauti ya juu. Mamkwe, nimeshafika. Na hapo Colin ndiye aliyetoka kufuata ndizi kutokana na wasichana wa kazi kuwa na majukumu mengine. Macho yake alishtuka kumuona Sesi. Ha, mchumba ni wewe? Ndiyo mpe. Sesi hakumalizia. Aliingia kigugumizi. Karibu sana, asante. Colin alinunua ndizi na kumlipa fedha yake.
Za.
Mamkwe yupo wapi? Anatoka sasa hivi. Mara alitoka mama Colin. Sesi baada ya kumuona alimsalimia kwa kuchuchumaa chini kuonesha heshima. Shikamoo mamkwe. Marahaba mkwe wangu, hujambo? Jambo, nyumbani wanakusalimia. Mko na safari nyingine? Mama Colin alimuuliza Sesi. Kwa nini mama mkwe umependeza sana? Hapana, nipo kwenye biashara. Mwanamke kujipenda bwana. Sesi alisema kwa pozi. Hongera, nina wasiwasi mwanangu anaweza kuibiwa. Wala Colin mpenzi, nipo kwa ajili yako na wewe ndio utakuwa mwanaume wangu wa kwanza. Muongo, usimdanganye mwanangu, mama Colin alisema. Kweli mama mkwe. Mchumba, umenifurahisha sana. Kesho ukija nitakupa zawadi, Colin alisema hiyo haya maneno. Zawadi gani? Utaiona hiyo kesho. Asante. Unakubali tu, hujui zawadi gani, mama Colin alitania. Yoyote atakayonipa, zawadi haipangwi. Basi baada ya manunuzi, Sesi aliondoka kuendelea na biashara zake. Colin na mama yake walirudi ndani. Baada ya kuweka ndizi jikoni, alirudi sebuleni alipokuwa amekaa mama yake. Alipofika alikaa pembeni ya mama yake aliyekuwa yupo bize na simu. Baada ya kuachana na simu, Colin alimuuliza mama yake, "Mama, unajua Sesi ni mzuri?"
Ni kweli mwanangu, Sesi ni binti mzuri sana, mama yake alimuunga mkono. Tena anajipenda, ana tofauti na wasichana wengi wanaofanya biashara kama yake. Hali hii anauza ndizi, yupo vile. Akifanya kazi za ofisini itakuwaje? Colin alisema huku akimtazama mama yake aliyejenga tabasamu kutokana na maneno ya mwanaye. Ni kweli, ndicho kitu kilichonifanya nipende kununua biashara yake. Toka nimfahamu sijawahi kumuona mchafu. Sasa kipi kilichokufanya umwite mkwe? Colin alimuuliza mama yake akiwa amemkazia macho. Nilitokea kumpenda sana binti yule na kutamani awe mkwe wangu, lakini alikosa sifa muhimu. Zipi mama? Kwanza elimu yake darasa la 7 tena la kufeli. Pia anatoka katika familia ya kimaskini. Tabia yake, kwa kweli binti yule ana tabia nzuri sana, ila tatizo ni hilo. Kama angekuwa na sifa angalau ya elimu ya kidato cha 6 au chuo kama Mage, basi yeye ndiye aliyekuwa chaguo langu la kwanza. Kweli mama, Sesi ni mzuri. Lazima nikusifie, unajua kuchagua wasichana wazuri. Nataka mwanangu, mwanamke utakayemuoa basi moyo utabasamu kila ukimuona. Nashukuru kwa hilo mzazi wangu. Turudi kwa upande mwingine nyumbani kwa akina Sesi, ambapo kama kawaida yake Sesi baada ya biashara zake usiku aliwahi kuoga na kula kisha kuwahi kitandani. Alitaka kupata muda wa kuyatafakari yote aliyokutana nayo mchana. Mama yake hakutaka kupoteza wakati, alimfuata na kumuita ili ajibiwe maswali yanayomsumbua mwanaye. Sesi, abe mama, tabia gani ulioanzisha ukimaliza kula unawahi kitandani? Mama, kazi ya kuzurura na ndizi inachosha. Imeanza leo? Mama, siku zilingani, hebu njoo. Sesi kwa mara ya kwanza alimuona mama yake anamsumbua kwa kumnyanyua kitandani wakati yeye alitaka kuzama kwenye dunia nyingine ya kufikirika yenye raha zisizo na kikomo. Alitoka ndani akiwa amekunja uso, kitu alichokigundua mama yake na kumuonya. Ehe, tabia ya kukasirika nikikuita imeanza lini? Mama, nimechoka. Hata ukichoka hujawahi kunikunjia uso. Hebu njoo hapa. Sesi alikaa kwenye kigoda pembeni ya mama yake huku akijitahidi kuficha hasira alizokuwa nazo. Umepata mwanaume eh? Mama yake alimuuliza kwa sauti kavu. Hapana mama. Sesi, mimi ni mtu mzima, nimeona jua kabla yako. Wasichana wakipata wanaume hujenga kiburi na kujiona wapo sawa hata na wakubwa zao. Haki ya Mungu mama, sijapata mwanaume, Sesi alijiapiza. Lakini mama yake alimueleza yote aliyoyaona kwa mwanaye usiku wa kuamkia siku ile. Haya, bisha, ninakusingizia. Najua utasema hivyo, lakini mama, sina mwanaume ila kuna mtihani moyoni mwangu wenye majibu tata. Mtihani gani? Sesi alimueleza ukaribu wake na mama Colin na kuwa mteja mzuri wa ndizi zake na tabia ya kumuita mkwe mpaka siku aliporudi Colin kutoka Ulaya na kutambulishwa kama mchumba wake. Sasa hapo kipi kinakutatiza? Mama yake alimuuliza baada ya kumsikiliza. Mama, sielewi kama kweli mama Colin amenichagua niwe mchumba wa mwanae. Mwanangu, kumbe ndicho kinachokuchanganya? Ndiyo mama yangu, hakuna kingine, sijawahi kupenda wala simjui mwanaume, lakini nimetokea kumpenda sana Colin na kutamani awe mume wangu. Umesema ametoka Ulaya kusoma, sasa akuoe wewe mbumbumbu ambaye hata darasa la 7 limekushinda? Mama, elimu haina mwisho, naweza kujiendeleza. Najua tatizo labda kuzungumza Kiingereza. Sasa hicho Kiingereza utakijulia wapi? Zipo shule, nitajifunza tu, nitajua mama. Nataka nikwambie mwanangu, mama Colin kukuita mkwe ni kukutania tu. Siku zote matajiri huwapeleka watoto wao kusoma Ulaya ili waoe watoto wa matajiri wenzao tena wasomi. Sasa wewe pangu pakavu tia mchuzi wapi na wapi? Sawa mama, lakini naamini ipo siku maji yatapanda mlima. Hizo ni ndoto za mchana. Sawa mama, ipo siku utakubali ndoto za mchana huwa ni za kweli. Mwanangu, naomba uachane na mawazo hayo. Muda ukifika, Mungu atakupa mume mzuri mwenye mapenzi na wewe. Asante mama yangu. Haya, kalale mwanangu. Haya mama, usiku mwema na kwako pia. Sesi aliagana na mama yake na kurudi chumbani kwake kulala. Alipofika chumbani alizima taa na kujilaza kitandani. Hakukubaliana na mama yake. Akili yake kubwa ilikuwa kwenye zawadi aliyoahidiwa na Colin. Alijiuliza ni zawadi gani anayotaka kumpa ambayo hakuweza kumpa siku ile mpaka asubiri siku ya pili. Alijikuta akiuona usiku ukienda taratibu sana. Hamu yake kubwa kukuche upesi ili akaione zawadi aliyoahidiwa na Colin. Ni zawadi gani ambayo Colin amemwandalia Sesi na nini kitajiri baada ya hapo? Mimi na wewe mwanzo mwisho katika hii Wakili wa Moyo. Usikose katika sehemu ya 4. Tuna